Mwandishi mkongwe wa vitabu ambaye alipata bahati kushuhudia utawala wa hayati Mzee Mwinyi, na hapa anaeleza manufaa waliyopata wananchi kutokana na mabadiliko hayo ya sheria.
Akafungua milango na madirisha, haya wafanyabiashara tusaidieni. Ikawa hali imekuwa nzuri. Na nakumbuka katika hotuba yake moja akasema, kina mama siku hizi wakienda dukani kununua mchele, kuna yale madebe wanaweka mchele, na wanaweza kuwa matatu, manne, matano. Sasa kina mama anachota hapa, anasikiliza na ananusa, maana mchele mpya una harufu yake, na ukiupika unatoa riha nzuri.
Hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi anakumbukwa pia kwa mageuzi makubwa katika mfumo wa vyama vingi vya siasa.
Ambapo mwaka 1992 aliweza kukubali mabadiliko hayo ya katiba na kuanzishwa kwa vyama vingi, sheria ya vyama vingi ikatungwa, ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ikaanzishwa.
Kwa hakika maisha ya hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi yanasalia kuwa hadithi nzuri ya kukumbukwa vizazi hata vizazi. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Erica Kisoli, TBC.